Ijumaa tulivu kabisa tarehe 19 mwezi wa 6 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, lenye likipambwa na habari kubwa inayosema mita moja ya iponza JKT Tanzania. Na habari nyingine nasema Sven nasema wiki mbili hazikututosha kujiandaa. Wao wanamkomalia zaidi Lamine Moro. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Nay wa Mitego afunguka tamko la kukua kwa sanaa. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Uhuru Vijijini linapambwa na habari kubwa inayosema TRA kufuatilia kodi za mapro. Stand United yajigamba. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Kagera Sugar yaitambia Namungo. Simba yafungukia usajili. Hilo ni gazeti la Uhuru Vijijini. Na gazeti jingine ni gazeti la Jiji lenye likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Watanzania 86 wanacheza soka nje. JKT Tanzania kucheza bila mashabiki. Na habari nyingine nasema Napoli mabingwa Coppa Italia. Luizi akubali mzigo wa lawama. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Jiji leo Ijumaa Juni 19, 2020. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga waitangazia kichapo Azam, wasema ni wa kawaida. Ismail ashangaa waamuzi. Timo Werner dan Chelsea. Na habari nyingine nasema JKT kuwavaa Singida United bila mashabiki. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Ismail alia ubovu wa viwanja. Chelsea ya msajili Werner. Simba wasema hatuidharau timu yoyote. PSG ya muwania David Alaba. Mtibwa wasema tukizubaa imekula kwetu. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yaiponza JKT Tanzania. Na habari nyingine nasema Lidai kuachia filamu Julai. Huyu ni mkali wa filamu Madebe Lidai ambaye sasa ndiye anaonekana kuwa ni nyota kweli kweli katika upande huo wa filamu. Habari nyingine nasema Mwadui FC wasema Simba inafungika hata taifa. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema JKT yalalamika Yanga kubebwa. Kocha afunguka, mwamuzi hakuitendea haki timu yake. Labini amwomba radhi Kazimoto na TFF. Serikali yaifungia JKT kwa kujaza mashabiki. Habari nyingine katika gazeti nasema Sven azitaja mechi za ubingwa. Barcelona yajiandaa kumpa Messi mkataba mpya. Ni gazeti Nipashe. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Kisa Morrison, Yanga Sports Club yalipa kisasi kwa Simba. TFF yawekwa mtukati. Kagere awajibu live Simba. Ni kuhusu nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema show ya kibabe ni huko Uingereza. La Liga leo Ijumaa, Sevilla versus Barcelona kuanzia mishale saa 5 kamili usiku. Na EPL leo usiku Tottenham na Manchester United saa 4:15 usiku. Hizo ndio show za kibabe leo huko Ulaya. Na habari nyingine nasema Lamine Moro aipa hasara nyingine Yanga Sports Club ligi kuu bara Jumapili saa 10 kamili jioni, Yanga versus Azam FC katika uwanja wa Taifa unaochukua mashabiki 60,000. Simba Sports Club yaingia anga za Mazembe. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, na ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa inasema Welcome Timo Werner rasmi Chelsea. Na habari nyingine nasema tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Messi na Barcelona Kila mtu afe na chake Katalunya. Gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kesho mwisho, FIFA wasema Yanga stop usajili. Jeuri ya fedha GSM wamuongezea mamilioni Bernard Morrison. Azam FC kazi wanayo kesho kutwa Taifa. Kisa corona JKT wafungiwa. Mo atuma meseji nzito kwa Kagere. Na habari nyingine nasema Mbelgiji jeuri atoa kauli ya kibabe Simba. Gazeti hili pia lina msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, lakini ikiwa ni ile top 3, yani wale wanaoongoza ligi watatu wa kwanza hadi watatu, akiwa Simba ndio anaongoza akiwa na pointi 72 michezo 29, Azam michezo 29 pointi 57, Yanga michezo 29 pointi 55. Basi gazeti hili la Championi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 19 mwezi wa 6 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.